Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko yupo ziarani mkoani Mtwara, ambapo amesisitizia baadhi ya vitu ikiwemo kwa maendeleo ambayo yanafanyika mkoani hapo na kuambia baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa vya upinzani kwamba maendeleo hayana chama. Pale ambapo watakapoona maendeleo basi wasiache kupongeza, maana hata ukipongeza hutobadilika kitu chochote. Pia amewaonya baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa vya upinzani waache kuwagawanya Watanzania kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Lawrence Raphael.
Kana huku tuna siasa zetu na vyama vyetu, kila mtu abaki na chama chake, lakini kwenye maendeleo tuungane. Akifanya vizuri wa CCM, nyewe wa upinzani muungeni mkono, mseme wewe unafanya vizuri na muwe mfano. Kwa mfano, Mama Samia anafanya kazi nzuri, hata wa upinzani mkisema anafanya kazi nzuri si dhambi. Sisi tunakuwa mfano, tunamtaja Samia hapa tukijua ni wa chama kingine, lakini kwa habari ya maendeleo tunasema anafanya kazi nzuri. Tuna nchi ya kujenga, tuna mkoa wa kujenga, tuna kata ya kujenga, tuna vijiji vya kujenga. Rais Samia ametaka tuungane kama taifa. Ameruhusu mikutano, watu wafanye mikutano. Wa chama cha siasa aseme ya kwake, lakini tuache siasa za matusi na kudhalilishana na maneno ya kukebehiana, kwa sababu mwisho wa siku hatuwaunganishi wananchi, tunawagawanya wananchi. Angalieni mabilioni yaliyomwagwa kwenye mkoa huu wa Mtwara, bilioni 170 za kupeleka umeme, na REA ni wakala wa nishati vijijini. Mama amesema hapana, pamoja na kwamba Mtwara ni mjini, kuna maeneo yanafanana na ukijijini, na wao wapelekwe kwa gharama za vijijini. Ndio maana tumezindua mradi huu hapa leo. Tunataka kila mtu apate umeme, kila mtu aone umeme, shule zetu ziunganishwe na umeme, na hili litawezekana kama mtatupa ushirikiano watu wa Mtwara. Ya ulinzi pale nao hela yao haijalipwa miaka chungu mzima. Kwa hiyo TPDC ndani ya mwezi wa Disemba hawa watu wote wao wamelipwa hela zao. Wale wananchi hawana kivuko tu cha kuwatoa pale kwenda Kilwa makao makuu ya wilaya. Tumekubaliana TPDC, Pan African Energy, sijui na nani, wote mlioko kule mnaofanya kazi kule, tuhakikishe tunatafuta kivuko tuwapatie usafiri wananchi wa Songosongo wa kutoka Songosongo kwenda Kilwa. Tumekubaliana tuchukue umeme kutoka Pan African Energy ule tunaotumia kuendeshea mitambo kiasi fulani, pamoja na huku TPDC tuwape umeme kile kijiji cha Songosongo na ile kata wapate umeme kwenye maeneo yao. Tunafanya hivyo ili wananchi wajue uzuri wa kuwa na miradi hii kwenye hayo maeneo. Nimelisema hilo, nalisema kwa Msimbati na Madimba. Wamenisimamisha wale wananchi. Utafikiri ule mradi umeanza jana. Wana malalamiko mengi na yote ya msingi. TPDC atatafuta fedha, mtafanya MOU na halmashauri tujenge kituo cha afya kizuri cha kisasa huko. Wana kituo cha polisi ni kama gofu, kikarabatiwe, wawe na kituo kizuri. RPC tumezungumza, atatupa michoro na kila aina. Tatu, pale watu wanapokaa pako giza. Tumewaambia REA wabaki kule, waanze survey. Jana wamekamilisha survey, REA wanaanza tarehe 18, mkandarasi aanzie Madimba na Msimbati, tutandaze nguzo za umeme, tuwapelekee umeme. Na wale wasitegemee umeme wenu unaotoka huku Mtwara wenye matatizo mengi, utoke MNP na mwingine utoke TPDC hapa Madimba, tuwapatie umeme wa uhakika usio katika katika. Huko tunakoenda tutatafuta gari la polisi, tutatafuta na ambulance. Wajibu wetu ni kutatua matatizo. Nitaanzia Songosongo nilikoenda. Hata waliofanya vibarua vya